Haiwezekani. Athumani, mfanyie chochote unachomfanya, ila mimi sitaki kupelekwa kwenye msitu wa Mizagamuo. Huu ni umafia gani wa Kirumi unaendelea kufanyika hapa Kilingeni? Mkuu wetu Mtu Moto kageuzwa ngedere. Hili swala linasisimua sana. Kwa namna gani hasa? Mbona kama naota? Ni kweli huyu Mtu Moto ambaye alikuwa anajisifu kwamba yeye ni gwiji wa magwiji, Nyang'i ndo katili, leo kageuzwa ngedere. Ha, hili swala linasisimua sana. Nitaupeleka wapi upara wangu mi Bikachala? Baba uliye mbinguni, japo mimi ni mchawi, lakini kwa matukio kama haya ya Kinyang'indo lazima nikukumbuke baba yangu. Kama huu ni usingizi na nipo kwenye ndoto nzito, naomba uniamshe, maana haya ninayoyaona leo ni masaibu ya kupitiliza. Mtoto wangu Nondo kageuzwa kuku, na huyu Mtu Moto ambaye tulikuwa tunamtegemea hapa kwamba ndio katili atakayetuokoa, naye kageuzwa ngedere. Sasa hivi ni Aisha ngedere mzuri tu. Baba yangu, niamshe kwenye huu usingizi. Hizi ndoto mimi siziwezi. Laana sumaka, si ndoto hizi. Huu ni unyang'i ndo ambao unafanyika live bila chenga. Mmeataka wenyewe, mumeyavagaa. Leo siwaachi salama. Huyo nimemgeuza ngedere, huyu nimemgeuza kuku, bado mwingine nimgeuze nini? Ongeni wenyewe, nimgeuze nini? Kati ya Bikachala na we Bimlole, nani nimgeuze kiumbe cha ajabu? Baba Athumani Makofi, handsome boy, mwenye ngozi nyororo, bisho sharobaro, mimi naomba unisamehe kama ni kumgeuza kiumbe cha ajabu huyo Bimlole. Mimi Bikachala nipo tayari unipeleke kwenye msitu wa Mizagamuo. Bikachala, na kuheshimu, na kuheshimu sana Bikachala, usiniletee dharau. Unanichoma si ndio? Na kuuliza unanichoma? Eti huyo mgeuze kiumbe cha ajabu, mimi nipeleke kwenye msitu wa Mizagamuo. Ina maana mimi ndo naona nafaa kugeuzwa kiumbe cha ajabu? Wewe kwa sura gani uliokuwa nayo? Sura imejikunja hiyo kama umelamba ukwaju. Athumani, ni bora unipeleke mimi kwenye msitu wa Mizagamuo. Huyo Bikachala anafaa kabisa kugeuzwa kiumbe cha ajabu. Wanawake wa hiki kilinge tuna roho mbaya, hatupendani. Hasa hasa huyu Bikachala huyu. Muone tu pale kwanza na upara wake kama mbegu ya korosho. Huyu bibi ana roho mbaya, anapenda wenzake wafanyiwe mabaya, yeye abaki salama. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba Athumani Makofi, tunaomba utusamehe, tusamehe baba. Sisi hatuna uwezo wa kupambana na wewe, tunaomba utusamehe. Mme wake kwanza huyu yuko wapi? Mzee Mdoe yuko wapi? Amekimbia. Mwanaume maandazi amekimbia vita. Bungu Bungu naye yuko wapi? Amekimbia, anajifanya anaenda kutoa salamu, salamu za noko. Amekimbia vita. Sijawaelewa, hamjanishawishi. Mwanitongoza si ndio? Nauliza, mwanitongoza? Hapa mie siondoki hadi kieleweke. Hapa siondoki. Nimesema leo lazima niwaonyeshe cha mtema kuni. Mumenizoea vibaya. Bikachala, yu wapi mzimu wangu? Na kuuliza Bikachala, yu wapi mzimu? Nataka arudi hekaluni kabla sija kufanya kitu kibaya. Hapo kwenye mzimu sasa, Athumani, unataka kunirudisha utotoni. Unataka kunirudisha utotoni Athumani. Mzimu siwezi kumrudisha hekaluni. Hivyo unajitaka ama ujitaki? Na kuuliza, unajitaka ama ujitaki? Manyuzi, mimi nimekwambia siwezi kumrudisha mzimu hekaluni. Sasa kama unataka nikumalize, njoo kwenye njia zangu uniulize kuhusu mzimu. Nina roho mbaya, usinione hapa nimetulia eti kuzani kwamba nakuogopa. Siwezi kumrudisha mzimu hekaluni. Ila Bikachala mimi kweli namkazia Athumani kwa haya matukio niliyoyaona ya Kinyang'indo. Hapa hakuna mkazaji, mikazo zero. Mi Bikachala. Athumani, nitamleta mzimu mwenyewe hekaluni. Kanga rubeta, nakupa dakika 3 Bikachala, umlete mwenyewe mzimu hekaluni. Usipomleta, ukiona nimerudi hapa tena, sina stori na kufanya kitu kibaya na kugeuza kiumbe cha ajabu. Kanga rubeta na umali weye. Huyu Athumani hajui kwamba mi Bikachala nishawahi kuvutaga bangi zamani, ikaniharibu kisaikolojia. Sasa namwambiaje? Simrudishi mzimu hekaluni kama mbwai mbwai. Wewe Bikachala, Ambaye unajifanya kichwa ngumu, hutaki kutuliza kihalage mdundo, litakuja kukukuta jambo kubwa kuliko hata haya tuliyoyashuhudia leo. Na kuwapia litakuja kukukuta jambo kubwa. Endelea kucheza na Athumani Makofi. Rudisha huyo mzimu wa watu huko hekaluni. Chonde chonde, rudisha. Mimi tu kwanza niachane na hayo mambo, hayanihusu. Niendelee kuangalia na msaidiaje mtoto wangu Nondo. Nondo kageuzwa kuku jamani. Ngoja nijaribu kufanya kitu. Nondo e Nondo.
Kadivanga.
Nondo e Nondo.
Nondo kadivanga.
Nondo e Nondo.
Nondo kadivanga.
Nondo e Nondo.
Nondo kadivanga.
Kitundu, wewe ndo mnyanyi ndo wa hili hekalu. Sasa hivi mimi Karunde na akili zangu timamu, mapenzi yangu yote nahamishia kwako. Wewe ndo jemedali. Nakupenda sana Kitundu. We Karunde, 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 mbona kama unazielezea hisia zangu? Mimi nimetokea kumpenda sana Kitundu. Kitundu, nakupenda sana we mkaka jamani. Nataka uwe mpenzi wangu. Kwa ujasiri uliouonyesha leo hapa, kuto kukimbia hekaluni, kuhakikisha sisi tunabaki salama. Hakika mimi nitakutunuku penzi zito. Nakupenda sana Kitundu. Eti ng'ang'o ng'ang'o ng'ang'o, nazielezea hisia zako. Hivi wewe Mwantumu, kwa nini unapenda kuingia kwenye njia zangu? Na kuuliza, kwa nini unapenda kuingia kwenye njia zangu? Mimi nimejaribu kidogo tu kueleza hisia zangu kwa Kitundu. Tayari na wewe unajifanya sijui nampenda Kitundu. Unampenda ya nyoko. Kitundu ni mpenzi wangu sasa. Naomba uniache Karunde, mimi nampenda sana Kitundu.
Allah! Allah! Allah!
Hapa sasa ndiyo naona mapenzi moto moto yanarudi kwangu. Kidogo najiona Kitundu ni handsome boy, upara unachangamka sasa. Endeleeni kugombana. Katika huo ugomvi mimi ndipo ninapojipatia pointi 3 za ushindi. Ah, Kitundu handsome boy, napendwa mimi. Baby Kitundu, naomba basi twende tukamwagilie moyo mimi na wewe. Acha sifa basi zitakuponza. Mwantumu, mimi bado na mind ugomvi. Bado na mind ugomvi. Gombaneni nione ni nani mwenye mapenzi ya dhati kwangu, ambaye ataonyesha hali ya kugombana vyema na mwenzake, ndiye nitakayemchukua kwenda kumwagilia moyo. Mimi siwezi kukuchukua kiholela holela. Ugomvi uendelee. Wacheni marumbano, nimerudi. Nimerudi baba wa hekalu, Athumani Makofi, katili nisiyekuwa na akili timamu, aka kiboko ya watoto nazi nazi. Nasema mimi ndo kiboko ya watoto nazi nazi. Kaja kuharibu shughuli na huyu anashobokea tu. Mimi nishapewa kiti cha ufalme. Nimeambiwa mimi ndo nyanyi ndo hili hekalu. Mimi ndo nyanyi ndo wewe umeliwa supu. Wewe umeshaliwa supu bwana Athumani.
Allah! Allah! Allah!
Mbona hii kazi inakuwa ngumu jamani? Kwa hiyo mwanangu Nondo ndo haiwezekani tena kurudi katika hali yake ya kawaida. Manyuzi. Yani hapa kazi tunayo. Kazi tunayo kwa kweli. Kama huyu Nondo kuku tunashindwa kumsaidia, tutaweza kumsaidia mtu moto huyu ngedere?
Nibakishie supu jamani, nimechelewa.
Allah! Allah!